السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tunaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa bado tuko katika hadithi moja tunaisoma mara nyingi katika darsa zetu hizi, bali hadithi hii tunaisikiliza kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhan mpaka mwezi unapomalizika. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu fi sahihain, sema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana, atakayefunga saumu ya mwezi wa Ramadhan, imanan, afunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ikhlasan lillahi wa mutaba'atan li rasulillah, afunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na afunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahtisaban, na afunge akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi aliyofanya kabla mwezi wa Ramadhan. Hii ndiyo faida kubwa ya kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo sharti muhimu. Hii sharti muhimu leo tutataka kuweka wazi zaidi. Kufunga kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote uliyofanya. Ndugu yangu Muislam, tuko katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ni siku ya 8. Tumefunga alhamdulillah, kila mmoja amefunga, lakini kuna umuhimu mkubwa kabisa kila Muislamu ajiangalie au angalie nafsi yake. Kila mmoja aulize nafsi yake, je, siku nane hizi ambazo mimi nimefunga, Hal sumtu sauma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, mimi nimefunga siku hizi 8 saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hizi siku 8 ambazo nimezifunga, alhamdulillah, 7 zimekwisha, leo ni ya 8. Je, mimi nafunga saumu hii ya Ramadhan kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hili ni swala muhimu ndugu yangu Muislamu, ujiulize kila unapofanya ibada, kila ibada, sio kufunga tu peke yake. Ukisimama kuswali, kabla hujasema Allahu Akbar, hujafunga swala, kwanza jiulize, je, mimi naswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jiulize swala hili. Usiswali tu kama watu wanavyoswali, na usifunge tu kama watu wanavyofunga. Lazima ufunge kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapo utafaidika na faida nyingi ya kufunga, thawabu nyingi, malipo mengi, msamaha mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tuangalie hii saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni saumu gani? Maana hii hadithi imekuja tu ikaelezea kalima moja, kufunga imanan kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mtume wetu alifunga vipi? Hii ndilo swala muhimu, ili mimi na wewe tukiondoka katika darsa hii tufaidike kwamba leo tumepata faida na kufahamu ufahamu sahihi wa funga ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyotuwekea sharti hii, man sama Ramadhana imanan, yule atakayefunga saumu ya Ramadhan kama alivyofunga Mtume Muhammad sallam. Kisha yeye mwenyewe ametuelezea katika hadithi nyingi, ametafsiri hii hadithi, imetafsiriwa na hadithi nyingi kwa ufafanuzi mkubwa, ili Muislamu asipate tatizo katika kufahamu saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha masahaba na wao wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao walifahamu ile saumu ya mtume wetu Muhammad sallam, wakatutafsiria katika kutafsiri hadithi hizi za mtume wetu Muhammad sallam. Kwa hivyo leo tutaangalia saumu ya mtume wetu Muhammad sallam na ufahamu wa masahaba na wale watu wema salafu na salih waliokuja baada ya masahaba, ufahamu wao wa kufahamu saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza, hadithi sahih ya Abi Huraira radhiallahu anhu, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelezea na kutuwekea wazi saumu yake au saumu aliyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatun, as-siyamu junna, saumu ni kinga, saumu ni kinga. Taban hapa tuelezea faida ya kufunga. Ukifunga basi saumu itakulinda wewe, itakuhifadhi wewe na kila jambo baya na kila jambo chafu. Sasa hii ni natija, asiyamu junna, saumu ni kinga, ni ngao, ni ulinzi, ni hifadhi. Kisha mtume wetu Muhammad sallam anaitafsiri hii asiyamu junna, saumu gani ambayo ni kinga, ambayo ni hifadhi, tamhifadhi Muislamu. Asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yaskhab fa in sabahu ahadun falyaqul inni imru'un sa'imun. Fa in sabahu ahadun au shatamahu au qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun. Asema sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawmu sawmi ahadikum, basi mmoja wenu akifunga ile siku aliyofunga, afunge saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima fala yarfath wala yaskhab, akifunga lazima afunge ulimi wake, lazima afunge ulimi wake, afunge mdomo wake. Fala yarfath wala yaskhab, asizungumze maneno machafu, maneno ya haram, asiseme uongo, asidanganye watu, asisengenye, wala asipige makelele. Hii ndio tafsiri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuelezee ile saumu aliyofunga yeye na waliofunga masahaba. Ukifunga umefunga chakula, huli chakula, umefunga kinywaji, umejiepusha nacho, lakini bado haijakamilika saumu yako mpaka ufunge mdomo wako. Fala yarfath wala yaskhab, ni lazima ufunge mdomo wako, ufunge ulimi wako, ufunge na maneno ya haram. Ujue kwamba mimi nimefunga funga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam sio kufunga kuacha chakula peke yake, wala kufunga kuacha kinywaji peke yake, bali funga ya ukweli ni funga hii inatafsiriwa na hadithi hii. Ukifunga, atuambia mtume wetu Muhammad sallam, ukifunga basi hakikisha umefunga ulimi wako, umefunga mdomo wako na maneno ya haramu yote. Je, ndugu yangu Muislam, leo tarehe 8 mimi nawe tunafunga. Je, tumefunga saumu hii? Kila mmoja angalie nafsi yake. Je, mimi nikifunga katika mchana wa mwezi wa Ramadhan na usiku pia wa mwezi wa Ramadhan, je, nahakikisha ulimi wangu nimeufunga, mdomo wangu nimefunga na maneno machafu, maneno ya haramu? Hebu tumefikia katika saumu hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lazima kila mmoja awe mkweli na nafsi yake. Ndugu yangu, iwa mkweli, usijidanganye, mimi nafunga pia, watu wafunga na mimi nafunga. Lakini mkikaa watu wawili pamoja, mnaanza kusengenya watu, huyu anasema hivi na yule asema vile. Mkifanya biashara kidogo, mwingine anaanza kusema, kudanganya watu, biashara za udanganyifu, biashara za urongo. Sasa kwa hakika ndugu yangu Muislamu, wewe utakuwa bado hujafunga. Wewe umefunga funga nyingine, sio funga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sema nimefunga mchana mwezi wa Ramadhan na bado ulimi wako unazungumza maneno machafu, ulimi wako unasema maneno ya haram, wewe bado hujafunga. Umefunga saumu nyingine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni saumu aljui wal-atashi, umefunga saumu ya njaa na saumu ya kiu, sio saumu aliyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hadithi sahihi. Haya maneno tunayosema sio maneno ambayo kwamba ya wanachuoni ndio wanaosema, Ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash. Huenda yule aliyofunga, kuna wale waliofunga wamefunga asubuhi mpaka jioni, lakini faida yao ya kufunga ni kule kusikia njaa na kusikia kiu. Hiyo ndio faida yao kubwa. Ile saumu yao waliofunga mchana mzima mwezi wa Ramadhan masaa 12, anasema Mtume wetu Muhammad sallam, ni faida yao kubwa ni kule kusikia njaa, makali ya njaa na makali ya kiu, bas hakuna faida nyingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndio saumu inaitwa saumu ya njaa na saumu ya kiu. Wale ambao hawafungi saumu ya Mtume Muhammad sallam, saumu ya kufunga mdomo wako na ulimi wako, ufunge mdomo na maneno ya haram, maneno machafu. Wewe umefunga na huku unazungumza watu, unasengenya watu, unasema uongo, unatia fitna, unatukana watu. Kwa hakika ndugu yangu Muislam, lazima ujirekebishe. Bado mwezi wa Ramadhan tuko katika 10 la kwanza, siku bado zipo. Ikiwa siku 7 uliofunga na leo 8, saumu yako wewe ni saumu ya kusema vile unavyotaka, hujali. Jambo la hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Utaona Waislamu mpaka ndani ya misikiti, wamekaa ndani ya misikiti, wamekaa pamoja, wanasengenya watu ndani ya msikiti. Astaghfirullah. Wacha kutoka nje ya msikiti, ndani ya msikiti tumekaa sisi na huku tunasengenya watu wengine, nasema uongo, danganya watu. Na kusema uongo leo imekuwa ni maendeleo makubwa sana. Watu wanasema uongo mpaka kutumia technology, sema uongo kwa simu, unatuma message ambazo za kudanganya watu na wewe umefunga. Au utamwona mtu amepigiwa simu, vipi bwana, uko wapi? Ah, niko karibu hapo, niko karibu. Niko karibu hapo tu, kama dakika 2. Na mtu pengine yuko Likoni. Yeye asema niko karibu hapo. Ah, siko mbali mimi na msikiti, dakika 2 tu. Yeye pengine yuko Mwembe tayari na amefunga. Na ni maneno tunaishi nayo kila siku. Hii ndio hali yetu ndugu zangu Waislamu, ndio saumu tunayofunga sisi leo. Sio saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kabisa. Lazima tuwe wa kweli na nafsi zetu. Mpaka Mtume wetu Muhammad sallam kutafsiri saumu ili Muislamu aone kwamba kweli yeye amefunga, atuambia fa in sema fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un saimun. Ikiwa katika shughuli zako, mbio mbio zako za kujitafutia riziki, kwa kutana na mtu akaanza kukuchokoza, kuchokoza maana yake kusumbua kwa maneno, kutukana, hata akajaribu pengine anataka kukupiga, huyo mwambie inni saimun, mimi nimefunga, mimi kwa hakika nimefunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimefunga mdomo wangu, nimefunga ulimi wangu, sitaki kusema maneno machafu, hebu kuwa mbali na mimi. Angalia namna tunawekea wazi kabisa na Mtume wetu Muhammad sallam tafsiri ya kufunga saumu yake Mtume Muhammad sallam. Wacha kukaa kuzungumza pengine wawili watatu wasengenye watu, hata kija mtu akaanza kukuchokoza kwa maneno, mtu shaitani al-insi ataka kuharibia saumu yako, wewe mwambie Inni mru'un saimun, mimi hakika nimefunga leo, nimefunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sina wakati wa kuzungumza na wewe wala kubishana na wewe wala kutukanana na wewe. Je, mimi na wewe hali zetu tukifunga tunaweza kusema maneno haya? Inni mru'un saimun, mimi nimefunga, sawa mchana mwezi wa Ramadhan, usiku wa mwezi wa Ramadhan vile vile. Lakini utaona mchana wa mwezi wa Ramadhan Waislamu, baadhi ya Waislamu wanashindwa kufunga saumu ya Mtume Muhammad sallam. Ndio utaona pale mara wanabishana, mara tukanana, mara vita, utakupigana. Naona mitaani hapo utashuhudia tu, hasa vijana tena, vijana wa Kiislamu ambao kwamba hawakusoma saumu ya Mtume Muhammad sallam, hawajui. Wao wanajua kufunga ni kufunga tu ile njaa, waache chakula, waache kinywaji basi. Aliyosema Mtume wetu Muhammad sallam ni aljuu wal atashu, kufunga njaa na kufunga kiu. Bali jambo la kusikitisha ndugu zangu Waislamu, utaona baadhi ya vijana wa Kiislamu wamekaa katika maskani zao barabarani hapo, mpaka wakipita wanawake pia hawasalimiki, wanasema maneno yao machafu, na wamefunga mchana mwezi wa Ramadhani, wamefunga. Utasikia mara sister, mara hivi, msalimia. Maneno yote wanaosema ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kabisa hawa Waislamu hawakufunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, hasara kubwa, hasara kubwa kwa huyu Muislamu anayefunga siku 29 au siku 30 mwezi mzima, kisha mwezi wa Ramadhani umalizike na atoke akiwa hana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasara tu, kupata faida yote, bali na madhambi juu yake, kwa sababu kisengenya ni madhambi, kisema uongo ni madhambi, kidanganya watu ni madhambi, kifanya biashara za haramu ni yote ni madhambi. Ambapo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa maghfira, shahru taubati wal ghufran, ni mwezi wa msamaha mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize mtume wetu Muhammad sallam atuelezea hasara hii kubwa itawafikia watu hawa ambao hawafungi saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi naipenda kila tukisoma darsa tukumbushane, kila tukisoma darsa hizi za asiyam, kusoma saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukumbushane, kwa sababu ni hatari kubwa kabisa ndugu yangu Muislamu. Hadithi sahihi asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhanu thumma insalakha qabla an yughfara lahu. Raghima anfu mri'in au anfu rajulin, amepata hasara kubwa, pata hasara kubwa yule Muislamu ambaye kwamba dakhala alayhi Ramadhan, amefikiwa na mwezi wa Ramadhan akiwa mzima na afya, akaanza kufunga pia, thumma nsalakha, kisha mwezi wa Ramadhani ukamalizika, siku 29, siku 30 kulingana na mwezi, siku za siyam zikamalizika, kabla an yughfara lahu, mwezi wa Ramadhani ukaisha na yeye asipate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yughfar lahu, hakupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakufutiwa madhambi. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Wadhālika huwa al-khusranu al-mubin. Allah tuambia hiyo ndio hasara iliyo wazi kabisa. Muislamu afunge siku 29 au siku 30 kisha asipate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasawwur, wewe mwenyewe fikiria, Wafunga siku 29 au 30, kisha Waislamu wapate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukose msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu, na sababu kubwa ya kukosa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mtu huyu anafunga saumu sio saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafunga saumu ya kujizuia kula na kujizuia kunywa na matamanio basi, lakini hafungi saumu aliyosema Mtume wetu Muhammad sallam, aliyofunga Mtume wetu Muhammad sallam, kufunga mdomo wako na kufunga ulimi wako na maneno ya haram, maneno machafu. Sasa ndugu yangu Muislam, wewe mwenyewe ndio utakuwa na uamuzi. Je, unataka kufunga saumu ya Mtume Muhammad sallam au wataka kufunga saumu ya njaa na saumu ya kiu? Wewe mwenyewe utaamua. Je, wataka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimalizika mwezi wa Ramadhan uingie katika pepo ya Ar-Rayyan mwezi wa Ramadhan, au wataka tu watu wamefunga na mimi nimefunga kisha mwezi umemalizika, hutaki kujua? Ndio hapa tunaona baadhi yetu ambao tunaingia misikitini kuswali mwezi wa Ramadhan, hatuswali miezi mingine mpaka mwezi wa Ramadhan tunajazana misikitini, kisha ukimalizika mwezi wa Ramadhan tunakimbia misikiti, tunagura, tunahama. Wengi wetu utaona kwamba ile saumu tuliofunga sio saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ile saumu aliyosema man sama ramadhana imanan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau ndugu yangu Muislam, tena hasa wale ambao hawaswali isipokuwa mwezi wa Ramadhan, hii ni risala hasa, ukumbusho. Ndugu yangu, funga na ufanye bidii ufunge kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya mwezi wa Ramadhan ukimalizika, utaendelea na swala, utaswali kila siku, itakuwa ni kawaida yako, kwa sababu ulifunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukafunga kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uliswali kwa ajili ya Allah na ukaswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa hakika itakuwa sasa ibada ya as-sala ni ibada ya kuendelea. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anakuambia endelea katika maisha yako yote kuishi maisha ya ibada, maisha ya kuswali maisha yako yote mpaka ufikiwe na mauti. Ukifikiwa na kifo basi kwisha, hakuna tena ibada. Sasa hawa ambao ndugu zetu tuwakumbusha kila mara, hatuwalaumu, maana lawama hazina faida, bali ni kule kuelekeza na kuwapatia mwangaza wa Qur'ani na Sunna. Ndugu yangu Muislam ambao unaswali mwezi wa Ramadhani peke yake, fanya bidii Ramadhani hii iwe ndio Ramadhani ya mwisho kabisa. Ramadhani yako ya mwisho kimalizika, utabaki msikitini, usitoke tena msikitini. Ikiwa Ramadhani zimepita zile miaka yako ya nyuma, miaka 10, 20 ulikuwa huswali mpaka Ramadhani, basi fanya bidii Ramadhani hii ufunge kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa hakika utaendelea swala yako maisha yako yote. Hapa ndio kuna kazi kubwa ndugu zangu Waislamu. Wengi wanafunga, lakini wachache wanaofunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wengi wetu hatusomi dini, hatusomi ibada. Sisi Ni kuangalia tu watu vile wanaofanya, basi na sisi tunafanya. Funga funga, watu wafunga na mimi nafunga, lakini sisemi kwamba mimi lazima nifunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hakuna kabisa kwetu sisi. Ramadhani imefika, tufungeni tufungeni, lakini wachache ambao kwamba wasema mimi lazima nihakikishe Ramadhani hii nifunge saumu aliyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho katika maneno yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kufunga saumu yake, asema katika hadithi sahihi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Hadithi hii mzito sana, maana yake anasema mtume wetu Muhammad sallam, yule Muislamu anayefunga, amefunga lakini anaendelea kusema uongo, yeye amefunga na funga yake hiyo bado ulimi wake unazungumza maneno machafu, unazungumza maneno ya haram. Qawlu zur, alulama anasema kila maneno ambayo kwamba ni machafu ni qawlu zur. Wal amala bihi, bali ndio maisha yake. Maisha yake akifanya biashara zake lazima aseme, danganye watu, seme uongo, wallahi nimefanya hivi, wallahi wallahi, kwa hapa sana. Huyo amefunga lakini hakufunga ulimi wake na hakufunga mdomo wake. Basi anasema mtume wetu Muhammad sallam, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala hataki saumu yake mtu huyu, hataki kule kuacha kula na kuacha kunywa. Allah hana haja nayo. Allah ametuwekea saumu ili Muislamu afikie malengo makubwa zaidi, Muislamu afikie malengo ya kujijenga kitabia na kiakhlaq. Ukisema useme maneno mazuri, ukisikia usikie maneno mazuri, ukiangalia uangalie vitu vizuri vya halal. Haya ndio malengo makubwa ya saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala hataki saumu hiyo, hataki saumu ya wale wanaofunga njaa, wale wanaofunga kiu, lakini hawafungi ulimi wao wala hawafungi midomo yao wala hawafungi macho yao wala hawafungi masikio yao na mambo ya haramu. Hii ndio hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Tunafunga sana, wengi tunafunga, lakini baada ya mwezi wa Ramadhan tunaona ile funga tuliyofunga haina faida katika maisha yetu, bali wengine hata Ramadhani haijamalizika tufunga mchana, ikifika jioni ile kiadhini watu Allahu akbar Allahu akbar, utamwona Muislamu anafungua muadhini ameshikilia sigara mkononi, anasubiri ile adhana tu, kiadhiniwa anawasha sigara kwanza, ndio anafungulia saumu. Mchana kutwa amefunga, amejizuia na chakula cha halal, amejizuia na kinywaji cha halal, lakini anashindwa ile kufungua tu, anafungua na haramu, anawasha sigara. Uraibu ni uraibu unamsumbua. Lakini maskini hakufunga saumu aliyofunga mtume wetu Muhammad sallam. Lau angefunga saumu ya ukweli kabisa, saumu aliyofunga mtume wetu Muhammad sallam, basi hawezi Hawezi kabisa, mustahili, haiwezekani. Lakini hawa ni wale waliofunga njaa. Utamwona Muislamu huyu mwingine akisha futuru pale, amepata futari kidogo, amejitahidi, anakwenda kutafuta uraibu wake, tafute bangi, enda kavute bangi, mwingine atafute miraa, akale miraa, mwingine pombe. Huyu kwa hakika bado hajafunga, huyu anafunga njaa tu, anafunga kiu, hakufunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio ukweli ndugu zangu Waislamu. Au utaona baadhi ya Waislamu baada ya kufuturu pale wanakwenda maskani zao zile, kama ni keram, kucheza keram, kama ni karata, kama ni dumna, kama ni michezo mingine, na Waislamu wanaswali salatu jamaa, salatu al-isha, wao wamekaa wanacheza, salatu tarawih, wao wamekaa wanacheza. Na katika michezo yao ile yanayozungumzwa pale yote ni maneno machafu, hakuna maneno ambayo kwamba ya dhikrullah, ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale maneno yanayozungumzwa katika maskani zile, maskani za kera, maskani za karata, zote maneno yote ni maneno ya haram, ima kutukanana, kusengenya fulani na fulani. Sasa hawa kwa hakika ndugu zangu Waislamu lazima tuwakumbushe. Ukimwona mwenzako Muislamu anafungua saumu kisha anawasha sigara, anavuta sigara, basi kuwa karibu na yeye, umpatie nasaha, mwambie ndugu yangu, wewe kwa hakika bado hujafunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado hujafunga saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ungefunga saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ungevuta sigara. Lau kweli umefunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huwezi ukavuta sigara baada salati al-maghrib, wala huwezi ukavuta bangi, wala huwezi ukala miraa. Tuwasikilize masahaba na wao walifahamu vipi saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumalize darasa yetu ya leo inshallah. Sahaba wa kwanza, tuwataja masahaba wawili peke yao, ni Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na yeye mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesoma ilmu hii ya hadith, ilmu ya sunna na Quran kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuambia, laisa as-siyamu min ash-sharabi wat-ta'ami wahda walakinahu min al-kadhibi wal-batili wal-lagw. Anasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, sio kufunga Muislamu kufunga kuacha chakula na kuacha kinywaji peke yake, sio kufunga hiyo. Walakinahu min alkadhibi wallaghwi walbatil, kufunga ya ukweli kabisa, kufunga ya Mtume Muhammad sallam ni Muislamu afunge mdomo wake na maneno machafu, afunge ulimi wake na maneno ya haram, allaghwi walkadhibi walbatil. Kila neno la haram lazima Muislamu hakikisha amefunga.
Gari yataka niondoke, ile power light watu ile KBY 457.
Iko parking, iondoshe parking.
Iondoshwe mpaka KBY.
KBY eh? Afwan, kuna tangazo hapa, kuna gari KBY 457H, kuna power light, nafikiri wataka kuweka gogo pale la kama mwenyewe yuko hapa ende akiondoshe hiyo gari ili apate nafasi inshallah. Jazakumullah khair. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu atuambia, sio kufunga Muislamu afunge aache chakula aache kinywaji peke yake, bali kufunga ya ukweli ni kufunga Muislamu afunge mdomo wake na mambo au maneno ya haram au na maneno machafu. Huyu sahaba Umar ibn Khattab amesoma saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akifunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Jabir ibn Abdullah sahaba wa pili Jabir bin Abdullah al-Ansari asema, atuweke wazi kabisa, tupa nasaha sisi Waislamu. Nazungumza na kila Muislamu aliyefunga. Asema, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal ma'athim. Ewe Muislamu ukifunga, hii nasaha ya sahaba huyu Jabir bin Abdullah, kila Muislamu anayefunga anatuambia ukifunga ewe Muislamu, basi hakikisha falyasum sam'uka, hakikisha masikio yako pia yamefungwa, umefunga masikio yako. Wa basaruka, na uhakikishe umefunga macho yako. Walisanuka, na uhakikishe umefunga ulimi wako. Anil kadhibi wal maathim, umefunga ulimi wako na macho yako na masikio yako na mambo ambayo ni machafu yote, mambo ya haramu yote. Hii ndiyo funga waliofunga masahaba ridwanullah alayhim ajma'in, waliosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliomuona wakashuhudia saumu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifunga ndugu yangu Muislam, funga ya ukweli kabisa, lazima uhakikishe umefunga macho yako na kuangalia vitu vya haram, mambo ya haram. Umefunga masikio yako na kusikiliza maneno ya haram. Umefunga ulimi wako na mdomo wako kuzungumza maneno ya haram. Leo utaona baadhi ya vijana wamefunga kisha wameweka masikioni zile headphones zile, nao wamefunga. Si kwamba wanasikiliza Qur'ani au wanasikiliza pengine mauidha, wanasikiliza nyimbo, wanasikiliza miziki, wanasikiliza magoma, naye amefunga. Na huko ameweka katika masikio yake nasikiliza maneno machafu, maneno ya haram, naye amefunga. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kusikitisha, hasa sisi wazazi ambao tunawalea watoto wetu malezi ambayo sio malezi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tunawalea malezi ya kishaitani. Yule mtoto ambaye amebeba ile simu, simu imejaa uchafu ndani, ni mzazi aliyotoa pesa akampatia yule mtoto, enda kanunue chafu ambayo kwamba zimejaa ndani ya simu. Lau tungejua kwamba umuhimu na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kila mzazi hangetoa pesa tu haraka haraka. Lazima anahakikisha mtoto wangu anasikiliza nini katika simu yake. Je, akiangalia anaangalia nini? Majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masuhulia kubwa, hasa tukiwa katika mwezi wa Ramadhan. Saumu hii inatujenga kiimani, inatujenga kiakhlaq na tabia njema, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba Jabir bin Abdullah atuhakikishia kwamba saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni saumu Muislamu akifunga ahakikishe amefunga mwili wake wote na mambo ya haram. Saumul jawarihi anil muharramat, ni Muislamu afunge mwili wake na mambo ya haramu, ajiepushe na mambo ya haramu yote. Hapo kwa hakika utakuwa umefunga saumu ya Mtume Muhammad sallam. Ama kufunga kula na kunywa, hii ni sahal, nyepesi sana, kila mmoja anaweza funga kula na kunywa. Mmoja katika ulama salaf asema, Maimun ibn Mahran anasema, ahwanu siyami sawmu at-ta'ami, as-sawmu 'ani at-ta'ami wash-sharab. Saumu sahal, nyepesi sana, ni saumu ya mtu kuacha kula na kuacha kunywa. Hiyo ni sahal, kila mmoja anaweza funga. Hata mtoto mdogo anafunga pia, anaacha kula na kunywa. Lakini saumu nzito kabisa ambayo ndio saumu inayotakikana tuifunge ni saumu ya Muislamu kufunga mwili wake wote, Kuanzia kichwani mpaka miguuni, chini ya miguu, afunge saumu ya kujiepusha na kila jambo la haramu, kila machafu. Ndio hapo sasa utakuwa wewe kweli umefunga, ndugu yangu Muislamu, na hapo utahisi kweli kwamba mimi nimefunga saumu na saumu imebadilisha maisha yangu, imebadilika, sio yule Muislamu wa jana wa juzi kabla mwezi wa Ramadhani. Hivi ndio ndugu yangu Muislamu, yatakana tufanyeni bidii kufunga saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili saumu yetu ipande juu, ikubalike mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuhakikishe tufunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kukumbushana, tukifika majumbani tupeleke habari hizi, haya mafundisho haya ya mtume wetu Muhammad sallam yafike nyumbani kule. Ukae na mke wako na watoto wako, wafundishe saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanawake pia wana maradhi makubwa, maradhi ya kupenda kusengenya sana, mpaka katika simu wengine wanasengenya. Mtu apigwa simu ili amzungumzie fulani tu. Sasa wewe Rabbul Bait, msimamizi wa nyumba, lazima uwafundishe, ukae na familia yako chini, uwasomeshe saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili familia yote iweze kufaidika na kufunga saumu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.